Sadipa Melody nikiwa ndani ya iycsigntv. Leo nimeenda kupiga story na Konde Boy. Najua baadhi Konde Boy sio mgeni kwenu. Haina haja kujitambulisha, naenda moja kwa moja kumuuliza maswali yangu. So, karibu sana Konde Boy kwenye media iycsigntv.
Yeah, so asante sana kabisa bro, mi nakaribia.
Na unajisikiaje kuwa kwenye TV yetu ya IYC?
Yeah, mi najisikia faraja sana yeah, kwa sababu ni muda kabisa nisifike sehemu kama hii.
Okay, nilitaka nikuulizie hapa kwetu Boise kuna sherehe ya wapendanao. Wewe umejipanga vipi kuhusiana na hii sherehe ya hapa kwetu?
Na mimi hilo swali yani niliwahi kujibu tena mtandaoni yani siku za nyuma hapo.
Ndio. Ila ukuwa na mimi alikuwa ni mtu mwingine.
Yeah, sikuwa na wewe yani.
Yeah.
So kwenye hiyo sherehe yani ni sherehe ambayo itakuwa moja ambayo imeeleweka sana kwangu kiasi kwamba yani nitajipanga.
Ndio. Na kule wamesema watu wavae suti. Na nikikuangalia sana mtandaoni unavaa vikaptula vikubwa vikubwa sana. Sasa vipi utaweza kuvaa suti?
Yani nitajaribu yani naamini yani mara moja sio mbaya.
Utajaribu mara moja, sio mbaya. Asante sana. Na sababu langu ya mimi kukuita hapa, katika pita pita huko bwana mitandaoni nimeweza kuona Konde Boy ni mtu ambaye wanamgombania sana wanawake. Na unahisi sana wanawake kugombania mara nyingi sana kuwa ni nyota au ni kitu gani?
So kuhusu hilo mimi siwezi nikajua brother. Sasa unajua tena ni wanawake yani wana mambo mengi sana.
Okay.
Unaona? Kwa yani situation kama hiyo yani sijaipata mimi, labda yani wewe umeiona wewe ndio maana umeongea.
Mimi si mbea, mtu mwenye TV lazima uwe mbea.
Naelewa hilo yani.
Ndio maana nimekuuliza.
Okay. Mimi nasikia sikia tu yani kwa watu yani kwa sababu wewe ni mtu wa pili hivi yani.
Unasikia sikia kwa watu. Okay. Na unahisi brand yako wewe ilitokana na nini? Kwa sababu niliona tu kwa ulikuja Marekani ukiwa ni mgeni, lakini baada ya muda nikaona Konde Boy ameanza kufight kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwaje?
Hapo so mimi nitasema ni brand yangu haijaanzia hapa nilipo. Au tuseme yani kisa nimefika Marekani ndo brand yangu ikajitokeza, hapana. Brand yangu ilianza ni natoka kipindi bado niko Afrika.
Afrika.
Ya na mpaka muda huu yani niko hapa tu yani Konde Boy, Konde Boy sa. Ya unaweza ukaniita hata Staki Demu, si unajua tena.
Na hiyo Staki Demu ilikuja kujaje ndugu yangu?
Staki Demu ni jina tu yani.
Ndio nataka tuambie maana ya Staki Demu, maana yake ni nini?
Na Staki Demu kama Staki Demu ni jina fulani tu yani ambalo niliamua kujiita yani kwa sababu hapana sio la mabantu.
La Mabantu.
Kwa sababu ilitokeana kwa kipindi cha nyuma nilikuwa kwenye mahusiano na mwanamke fulani.
Okay.
Sasa kipindi nipo kwenye mahusiano, huyo mwanamke yani alinifanyia vitu vingi sana yani ambavyo havieleweki.
Okay.
Kwa ikafika stage nikasema hapana, siwezi nikaingia kwenye mapenzi kwa muda na siwezi nikapenda tena. Kwa hiyo nikaona ni faa kwanza nijiite tu Staki Demu.
Ndo kajipanga Staki Demu.
Sasa hiyo Staki Demu nilichukulia tu yani kawaida tu najiita mimi. Kwa hiyo watu wengine wakazoea, nikazoeleka hivyo hivyo. Staki Demu, Staki Demu.
Okay. Na huenda nikuulize kitu kimoja. Mara nyingi nimeweza kusema upande wa mavazi. Mara nyingi nikikuona Konde Boy unavaaga mavazi makubwa makubwa. Labda ulirisi hayo mapigo kwa nani? Msanii yupi wa Marekani, wa Tanzania?
So mavazi kama hayo yani ni mavazi ambayo naipendelea sana kuvaa kwa sababu nimeikopi kwa jamaa fulani yani, so ni msanii wa Nigeria.
Wa Nigeria. Ana jina Asake.
Asake. Ya
Na ni kweli ni Asake kwa sababu nikiangalia kwenye zile suruali ni kama Asake kweli.
yule jamaa wanamkubali sana kwa kuvaa.
Ndio.
Ya ndo maana so nikamkopi yani.
Na unawaambia nini vijana wa hapa kwetu Boise, Idaho?
Vijana hapa kuhusu nini labda ni kupendeza nini?
Matukio tu ambayo tunasikia, mara huyu akabebesha mimba, kakimbia mwanamke, mara huyu hapa amegongwa na gari alikuwa amelewa, mara huyu hapa amekataa mimba, mara sijui nini na nini. Wewe unawaambia nini hapa?
Vijana hapa ni inabidi tu yani watulie yani, so wasiwe na hali kama hiyo. Unajua jela sio sehemu salama kwa sisi vijana.
Sio sehemu salama.
Ya ko ni ile tu yani inabidi tujitulize kiasi kwamba ni tufanye mambo ambayo yanaeleweka, kiasi kwamba akili zetu yani tuzipeleke zaidi sana kwenye kazi.
Okay.
Sababu naamini hapa Marekani yani bila kazi ndio hivyo, so unajua tena.
Ndio. Nikienda kwenye upande wa kuoa, Konde Boy una mke?
Hapana, mimi sina mke. Sina mke.
Una mtoto ushawahi kuzaa pembeni au sijui ni kwa?
Hapana, sina mtoto. Sina mtoto.
Naona mtoto. Mbona niliweza kusikia huko una mtoto na ulikuwa na mke na sasa hivi una mke, inakuwa kuwa vipi mpaka unakaa hapa kwenye media?
Amna, sio kwamba eti mimi nakana. Yani so ukweli wangu ndio huo yani. Mimi sina mke. Ya na sijawahi kuoa kabisa.
Kwa hiyo nawaambia mademu wajipange.
Mademu wanaweza kujipanga, so unajua tena yani mademu ndo hivyo tena brother, jau sana yani.
Jau sana. Ila na nikiangalia upande wa mtandaoni huko TikTok, Facebook na sehemu zingine naona Konde Boy ni mtu ambaye anakiwasha kweli kwenye state ya Buizi aidha.
Yeah, so hiyo hapo inasikilika sana yani, na nasikia mademu wengi yani ni hivyo hivyo yani, lakini mi kwangu sijawahi kukutana nayo hivi yani live.
Sasa nikienda kwenye upande wa Konde Boy, una staili za kuiga, uliiga msanii. Je, nataka nikuulize swali. Wewe unakuwaga msanii, unakuwaga mwigizaji, unakuwaga nani? Kwa sababu sielewi, ana mapigo mapigo fulani fulani.
So naamini kipindi cha nyuma tena niliwahi kuulizwa swali kama hilo, sema tu yani sio wewe ambao niliulizaga, na nikajibu kwamba so kwenye ukazi wangu kabisa yani huwa nauzingatia zaidi sana.
Ndio.
Mimi ni manager kwanza, yani kuna mtu fulani ambaye na manage.
Manager.
Kwa hiyo na kingine ni kwamba mimi nakuwa so mtu ambaye anajihusisha sana yani na vitu vya kuvaa, so hizi fashion nini, so yeah, so yani tuseme tu ule umodo yani, so unajua
Fashion. Umodo. Kwa hiyo wewe ni modo.
yeah, so vitu kama hivyo, so unajua tena kuzingatia brand nini.
Konde Boy ana mambo mengi jamani.
Yeah bro.
Sawa sawa. So na huo umodo unaufanya ufanya vipi? Huo umodo, sema umodo na
Yeah, tuseme tu yani ni ile yani umodo ni kwamba hata yani tena design kwa kiasi kwamba yani kuna nguo zinaweza zikatoka, tuseme yani hata IYC anaweza akatoa nguo zake yani. Kwa akaona hizi nguo haziwezi zikaenda sehemu yoyote yani bila kwanza kuzi promote.
Okay.
Kwa anaweza akaniita mimi nikaja nikavaa hizo nguo nini nikapiga nazo picha zikatembea zaidi.
Zikaenda mjini.
Vitu kama hivyo yani. Sijui kama unanielewa.
Okay. Ulisema wewe ni manager na umeneja una aina nyingi sana. Wewe una manage kitu gani?
So mimi na management jamaa fulani yani msanii anaimba anaitwa Bunge.
Msanii anaitwa jina gani? Bunge.
Yeah.
Na nikiangalia Bunge ni kama ni kaka yako hivi kama sijakosea.
Yani brother yani.
Sasa una manage aje kaka yako?
Inawezekana brother. Inawezekana sana.
Ah, inawezekana Konde Boy ana mtonyo mzuri sana.
Yeah, so yani vitu kama hivyo yani inabidi ile kujipanga panga, so unajua tena brother.
I say, ni hatari sana.
Yeah.
Ah, nataka nikuulize swali la mwisho Konde Boy.
Okay.
Wewe unafanya kazi
Yeah, mimi nafanya kazi bro.
kwenye company.
Kwenye company hapana, mimi sifanyi kazi company.
Unafanya kazi kwenye idara ipi?
Ndo hiyo tu yani ambayo nilikwambia yani, so ya kudesign nini, kwa nalipwa tu vizuri sana.
Oh, na unahisi na kuingizia kipato ambacho unasema hichi hapa ndo kina cover sana mambo yako kila kitu.
Ya kabisa ni kila kitu yani, nikitaka kitu chochote kile yani, so hiyo kazi nani nifanyia yani vitu kwa fresh zaidi.
Okay, nilikuwa hapa kwenye media na Konde Boy kwenye iWas TV na leo naenda kumalizia kipindi chetu. Naitwa Sadipa Melody, mtu aliyoasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine akarudi bila kutegemea.